Na kusema kweli yenyewe Eunice aliongea kitendo ambacho kilimguza sana hatimaye huyu Victoria. Victoria alikuja hadi kwenye upande wa kule maskani, akaanza kumulilia Mungu na kumwambia yenyewe Mungu, wewe yenyewe ndio umeniumba, wewe ndio umenileta ulimwenguni huu. Kila mtu analalamika, mama yangu, watu kule kazini, ati kwamba sijapata mume, sijapata hata boyfriend, sijui kama nitaolewa ama nitaishi upweke. Makubwa zaidi hii. Naona na Biblia yenyewe kama we ni msomaji inasema omba na wewe utapewa. Unaona, bisha mlango odi odi na wewe utafunguliwa. You see, Mathayo soma hapo 7, haki ya nani inakuambia mambo kama hiyo.
The husband.
Basi Victoria alimlilia Mungu akasema yenyewe, saa God na kuomba zaidi, nipe mume tafadhali.
Sarah asked for a child, and it was given to her.
Unaona, anapatia paka Mungu yani my example. Anamwambia unaona, Sara aliomba wewe mtoto na ukapatia yeye. Abednego akaomba ukamsaidia. Mambo mengi sana yani pale kwenye Biblia unapoangalia.
Apart from you,
Sasa yeye anasema yeye anaomba tu mume, yani kama tu hatimaye mwanamke mwingine yeyote ambaye hakika yenyewe alikuwa anamuomba Mungu, alikuomba apate kusaidiwa, anaomba juu mama yake anampigia kelele, mama yake hataki lolote kutoka kwake isipokuwa ni pare zawadi kutoka kwa mume wake.
ever present helper in times of trouble. Father, you said we should call upon your name in times of trouble.
Oi.
I us, please, Lord.
Please Lord.
Father.
Naona sasa pana mbaya kuomba.